Hi my babe. Hi, morning. How are you? Uko aje? Umeamka vizuri? Mbona unaongea hivyo sasa? Ati umekuwa na ndoto? Ah, we acha hizo kwanza. Nilikuwa nataka kujua umeamka aje ama uko sawa? Mi already niko kwa ofisi. Pilika pilika tu hapa tu kuna report natengeneza. Niko poa, though usitake jua niko na kawaida tu niko na good news na bad news. Nianze na gani? Sawa basi, wacha nianze na good news this time round. Aki wewe. Eh, sawa. Sasa good news ni kuwa mzee alienda. Mzee alienda. Sasa ni kujitawala. Mhm. Ehe. Bad news aki. Mimi yule kijana niliachiwa, unamjua yule Mbilimbili. Huyo kijana mimi amenisumbua. Mimi hata silali. Mimi hata sasa nikuambie tu. Mi niko na stress. Huyu kijana mimi amenitishia maisha. Ananipatia ati kazi zingine. Ati, imagine asubuhi ni mimi nimepika chai. Namfanyia ati kazi zote na yeye anakaa hapo na ni mimi namlipa, you can imagine. Mimi amenitishia maisha, amenikalia, yani tu acha niseme hivyo. Si ndio, si ni ati ana take advantage. Sasa juu anaona mzee alienda. Mi hata sina amani na niko kwangu. Ananikondolea hizo macho zake, ananipatia instructions wewe. Sasa unaweza imagine sasa asubuhi mimi nimeenda kuoga kama kawaida. Imagine kwenda tu kutoka hivi, kutoka bedroom hivi. Nampata hapo lifeline, mimi nimeshtuka na saa hiyo sina nguo. Guess what?
Hivyo ndio ulikuwa unaniambia this area is out of bounds. Kwenye kipande huko juu.
Mimi roho iliduda, karibu nianguke chini. We, sijai kuwa na hard time kama hiyo.
Yeah, Saimo. Eh, bana siku mingi jo. Oh, yenyewe hapo kupotea nao nimepotea. Si nilitokanga kwa ule bosi. Eh, Jemo, huyo James. Eh, nilitokanga wewe bado uko pale pale. Eh, bana nilitokanga. Juu walikuwa wanaishia majuu sasa nikapata job ingine place ingine tofauti. Eh, bana alafu nikakuja nikapatana sasa na wale mama. Unakumbuka wale mama tulikuwa tunasema sasa? Eh, wale wa kusumbua mtu. Eh, alikuwa amenipeleka mbio ni aje. Eh, bana. Eh, kwanza kuna timata nimeangusha sahani yake ikapasuka wewe. Eh, ilikuwa kisanga. Eh, bana hata nashangaa kwani shida yangu kwani ni gani? Lakini sasa hii usikii. Eh, kuna siku nimetoka usiku nikapata kumbe ana cheat bwana yake na jamaa mwingine, nikarekodi video alafu nikamtumia. Sasa mimi ndio bosi wa hiyo keja.
E dey smoke igbo.
Sasa hii anaona moto. Sasa nikimwambia twende left anaenda left. Nimwambia inama anainama. Nipe bend over ana bend over. Eh. Hiyo nimemtishia nayo mbaya. Ah, sasa hii siko kwa nyumba, si nimetoka niko huku nje, wameshaenda job zone, nimetoka kubarizi tu mahali nje. Ndio huku kwa rodi.
Ai, ule sahii anaona. Sahii nakwambia sahii vitu namfanyisha. Eh, sahii nikamwambia tu hata sahii anachanga kama amenipikia breakfast nini. Si ndio? Si hata vyombo mimi sioshi. Mimi ni mfanyikazi lakini vyombo sioshi, machakula sipiki, yeye ndo ana control. Eh, sasa akikataa anatumia bosi nini video. Eh, sasa hata si ndio namngojea usiku akishakuja namwambia nataka kula kuku. Eh, na kama si kuku natuma vida.
You are a bad boy. You are a bad boy.
Eh, kwanza nataka nikuje nimwambie nataka kuku full. Akikataa tu kidogo hivi, vida nasukuma. Eh, kama mbaya mbaya. Sawa, hata naona masaa ndio hiyo. Acha ningie hivyo kijani nda kunini. Oh, kuna story? Asi unichapie tu basi nikiendanga.
Imagine, imagine. Eh, alikuja, nilijaribu kuenda kuzunguka tu hivyo, kuchukua tu nguo. Nampata. Hapana, sikufikiria, nakwambia ni kitu real, niliona mimi mwenyewe na macho yangu. Hapana, hakuna uzuri sasa, hakuna kitu alifanya, aligeuka tu akarudi, akashuka chini akaenda. We, nakwambia mimi hata sijapumua mpaka saa hii. Najaribu kuimagine hiyo scenario, hata haileti na nakaa tu nikishtuka shtuka. Mpaka hata nashindwa sasa narudi wapi? Naenda sasa nipatane na yeye tena halafu. Oh, nikupitie. Aki wewe. Eh, kidogo nikupigie.
Hello.
Yes, nikusaidie aje?
You are Esther?
Yes, I'm Esther. Why?
Bibi Mike, eh?
Maswali yote ni gani ya nini? Yes.
You can have a look at this, eh?
What is it?
Hiyo ni eviction letter. From eviction letter kutoka kwa nyumba yenu, from your house yenye mnaishi.
Eviction what? Yeah? What do you mean? Who are you?
You can have a look at it. I'm Felix. I'm an attorney.
Huh?
I'm Felix, I'm an attorney. Na I've come to serve you with that eviction letter. You can have a look at it.
No way.
Yeah.
This can't happen. Nyumba yangu.
It's happening. Mike hajakwambia?
Nyumba kwa Who are you? Where is your ID? Nitajuaje wewe si conman?
Mike hajakuongelesha?
Wait, wait, wait. Who are you? Where is your ID?
Cool. Cool down, cool down, madam.
Kwa nyumba yangu nimefanya nini ndio mnitoe kwa nyumba yangu mimi?
Yeah, you are supposed to get out of the house na usionekane huko.
What have I done? Which house? My own house.
Yeah.
Why? What is that?
Wait, pole, pole for the loss.
Ni nini umeleta sasa kwa ofisi yangu?
Wait, let's get to the point, eh?
Point gani? Na unaona unaleta hata mihadhara kwa ofisi yangu?
Mike alipoteza pesa ya kampuni and the house was the collateral. Hajakwambia?
Ah, hapana.
So you have to take up the house, all right?
Which house? My house.
Yeah, we are taking it up.
How?
Yeah, please.
Hapana. Haiwezi, it can't happen like that. Hapana, hakuna kitu kama hiyo.
Cool down, cool down, madam, eh?
Unaona hata unaniletea shida sasa kwa ofisi yangu. Hii saa imekaa hapa miaka ngapi?
Tusikuwe na drama mingi, madam. Just a minute.
What is this now?
Hello?
Really?
Hebu pigia Mike, eh? Mwambie apigie bibi yake. Yes. Eh, hiyo nyumba tunataka tuifunge saa hii.
My own house. My own house.
Yeah, asionekane huko.
Ati nisionekane.
Oh, anaweza chukua nguo peke yake.
Naota.
Ah, perfect, perfect.
Are you dreaming?
Thank you. Madam, hukufaa kuonekana huko.
Wewe unaota mchana wewe.
But at least tunaweza enda uchukue nguo peke yake.
Ni nini hiyo kikubwa hivi nimefanya?
Please.
Mnakuja kunifukuza kwa nyumba yangu?
Ni sheria.
Eh?
Ni sheria.
Hapana, mimi hakuna mahali siwezi toka hapa kama bwanangu hajaniambia. Naenda na wewe, naenda na wewe wapi?
Madam, calm down. Ni sheria.
Hapana, acha kuniambia mambo ya kucalm down.
It is the law.
Nikufuate na sikujui. Do I even know you?
Kindly, I'm doing my job. You have a call?
Hello Baba T.
Mati,
Sasa hizi ni kazi gani? Hawa ni kina nani unanitumia kwa ofisi yangu shwari?
Mati, kuna kashinda kadogo kanakuja.
Eh? Shida gani? Shida gani Baba T? Shida gani?
You cool down, nielezea Mati. Kuna deal haikuingiana na hiyo nyumba ndio kwa tu nimeshikisha tu kidogo ikiwa collateral.
What do you mean?
So kitambo ni sort hiyo issue, wacha tu fanya tu vile wanafanya, ufanye vile wanataka, washike hiyo nyumba kidogo, si ati hata inaenda kidogo tu, nikuje ni solve issue hizo issues, halafu nirudishiwe nyumba yangu.
Eh. Sasa mimi nitatoka niende wapi?
Mati, Ingine kaidi. Na hiyo sikuwa nimeitumia ikiwa collateral, hiyo collateral ilikuwa hiyo iko hapo na hizo vitu ziko hapo.
Sasa huko kote Baba T nitakuwa natoka naenda kazini aje nayo gari?
Mama T, si kuna nduthi.
Yaani nikubebee hii, eh?
Hata amini kenye namfanyia. Hakuwa anajua hii siku itafika. Wafula. Wafula. Nikuja mwageti ndio naita nashangaa kwani yako wapi? Wafula. Sawa, wacha nikupigie. Wafula. Hey, kifuli kubwa hivi. Hello, Mama T. Nimekuja huku kwa nini? Nilikuwa nimetoka kidogo sasa ndio nimerudi. Nimepata Wafula yuko, alafu kuguza gate napata si ile kifuli. Ile kifuli yenye tunafunganga nayo, kuna kifuli kingine kubwa hapa. Kifuli kikubwa kizito. Oh, kuna shida huku? Ah, sioni mapolisi. Oh, wako huku ndani. Oh, nitoke. Nitoke hapa? Sawa.
Harakisha, eh? Ni hivyo sasa, eh? Tuonane.
So ujue sijachukua kila kitu yangu hapo. Nguo zangu zimebaki mingi sana huko, nitakujia kesho.
Usionekane hapa tena hadi kesi ishe. Ni sheria. You can leave, you can leave please.
Kesho nakujia manguo zangu.
Wewe tokeni, endeni bwana.
Beba, twende, twende.
Sawa.
Sipendi hii nyumba. Hata kidogo.
Upendi aje? Na venye nakaa poa.
Nini inakaa poa?
Hii nyumba.
Hapo tuende. Tuko hapo vizuri. Hiyo nyumba sasa inakaa aje?
Hello.
Mbilimbili, namna gani?
Ah, yes. Poa sana mzae.
Mlifika?
Oh, kwa hii nyumba ingine.
Eh,
Tulifika.
sawa. Sasa najaribu kupigia Mama T ashiki simu, sijui kunaenda namna gani.
Ehe.
Yako sawa?
Mama T ako sawa hata I guess ako kwa bedroom yake.
Okay. Naelewa, najua amejam jam.
Oh,
Si umeona vile kumeenda?
Nimeona hata ndio
Kuna tumambo tumeenda mahali sasa, pesa ikaleta shida kidogo na nijaribu kung'ang'ana. Nione kama tutarudi vile ilikuwa. So
Ehe.
naona pia kama nimekaa vibaya Mbilimbili, sitaweza kupata pesa ya kukulipa. So nilikuwa nataka kuomba kama unaweza rudi tu nyumbani tu kidogo, ni soti mambo mawili matatu, nikikaa vizuri tena nikuite tu tuendelee na kazi.
Okay.
Si unajua kazi yako naipenda sana, lakini sitaki kukuweka hapo kama sikulipi.
So kwanza niende home.
Uende nyumbani nione vile nitacheza, nione kama ni mambo itarudi normal tena, ndio nikuite tena.
Ni sawa, haina shida basi. Wacha hata juu hata sikuwa nimeunpack bado.
So
So hata naweza toka tu saa hii juu bado naona si late sana.
unaweza toka tu saa hii, wacha tu umeambia Mama T. Nitakwambia tu, wacha nione vile nitacheza mambo yangu.
Ni sawa. Sawa, acha niambie Mama T alafu nitoke.
Sawa sawa. Na umwambie nimejaribu kumpigia sijampata, eh?
Ni sawa.
Asante.
Haya. Mama T. Mama T.
Yes.
Kidogo. Umeongea na mzae?
Kuhusu nini?
Oh, mzae amenipigia.
Aha.
Ameniambia anakupigia simu ushiki.
Aha.
Na akaniambia Akaniambia kuna hiyo kisanga imefanyika, story na pesa na biashara na nini. So akaniambia ni vizuri badala nikae hapa na silipwi, niende tu nyumbani. Alafu mambo yake ikirudi vizuri ataniita nikuje kazi.
Ati uende nyumbani.
Juu ameniambia sasa hii hana pesa anaweza nilipa.
Uende aje? Hapana. Huwezi enda nyumbani.
Si ndio venye mzee amesema?
Na ile video? Hapana, hauwezi enda nyumbani. Saa hii tu tumekuja hapa saa hii alafu mniache.
Sasa ndio mzee amesema sasa mimi nitafanya nini?
Ai, hapana. Heri hata nikulipe na pesa yangu. Huwezi enda hivyo. Hai, hapana, wacha nimpigie. Anakwambia hivyo aje? Ile video bado uko nayo?
Video niko nayo. Unataka kuiona?
Thank you for calling Kabis. Kabis will take
To copy this.
Baba T.
Mama T.
Habari ya leo?
Niko salama. Yaani mimi nakupigia simu ushiki, lazima nikutafute through Mbilimbili.
Baba T yaki, mimi hizi ma stress niko nazo kweli hata zinanikubalisha nichukue simu.
Unasema nini?
Kuna simu umepigia Mbilimbili?
Na si nimekwambia already nimekutafuta through Mbilimbili. Sasa hilo ni swali la aina gani, Mama T?
Ehe. Mmeongea aje? Juu hizi story ananipatia sielewi.
Nimesema Mbilimbili kwanza arudi kwao nyumbani, nikisort hizi issue niko nazo za pesa atarudi.
Hati tena arudi nyumbani, Baba T.
Sasa nitamlipa na nini, Mama T? Si already nimekwambia mimi na financial crisis.
Saa hii tu tumeingia kwa nyumba ndio unasema ati aniache sasa nibaki peke yangu kwa hii nyumba yote shwari.
Mama T, huna stress kunishinda. Let Mbilimbili go. That's all I'm saying. Nikipata pesa atarudi. Nini unaelewi hapo?
Lakini Baba T, hata mimi hata sijajua nyumba yenyewe iko very scary. Sasa nitakaaje huku peke yangu shwari?
Is it the first time tunaishi kwa hiyo nyumba, Mama T? Hatujawahi ishi kwa hiyo nyumba? Tushaishi kwa hiyo nyumba, nishaikuacha tena nikaenda kwa safari. Ni nini unasema unaogopa hapo?
Hai, hapana Baba T, Mbilimbili haezi enda.
Mbilimbili anaenda. Akienda, asipoenda, Mama T. Asipoenda.
Hataenda, heri nijue vile nitafanya.
Unataka kufanya nini? Chenye utafanya ni nini?
Nitatafuta pesa nitamlipa.
Wewe.
Eh.
Mbona nisikize? Ukimweka hapo usiwahi niitishe hata ndururu.
Hakuna shinda, we nitajipanga.
Tunaelewana? Tunaelewana?
Sikia hapa. Hakuna mahali unaenda. Sawa sawa?
Hiyo ni mzuri, nimependa hiyo, Mama T. Nimeona wewe ni mtu unanijali. You are kind hearted.
Nitajua vile nitafanya. Sawa sawa?
Yes.
Nitakulipa na pesa yangu.
Wewe ni mtu wa mpangilio. Wewe ni mtu wa mpango ya kando, yaani uko na mipango za kando ambazo unajua zinaweza leta pesa. Nafurahia hiyo. Umeniweka, Mama T. Asante.
Sasa we enda uweke vitu zako huku, uko na mambo mingi sana, unaongea sana.
Thank you, Mama T. Asante. No, ama niende?
Uende wapi?
Mama T. Alafu Mama T, nilikuwa na request. Now that you are my new boss, nilikuwa naona uniongeze mshahara.
Mbilimbili. Mbilimbili. Sasa hizi ni gani tena umeleta?
Sasa ni request.
Unasikia tuko kwa financial crisis na lakini wewe hata ushughuliki?
Sasa hiyo si huyo si ni ya ule boss mwingine. Sasa you are my new boss, Mama T.
Ah, bana. You're not part of us.
See, I'm part of us.
Na ni nini basi?
Sasa ni request.
Si hata ulia vile unaona tukilia nini?
Mama T, ni request niko nayo. Umeona?
Ai, kuna request.
Kulia kama ni kulia nishalia. Ama unataka
Request zingine nisikize hapa.
Eh?
Request zingine mtu analetanga wakati unaona mambo iko sawa.
Mama T, lakini sasa hii ndio mimi naona juu nimeswitch boss. Sasa huyu boss mpya si anifanye kitu. Ama niende tu, Mama T, alafu when the time is right nitumie mzae video. Hivyo ndio unataka?
Fanya hivi.
Eh? Wacha tu niende mimi.
Fanya hivi.
Eh?
Unataka kuongezewa ngapi?
Mimi naona mzae alikuwa analipa 15,000, naona niongezee 10.
10. 10 yote Mbilimbili saa hii. Hata wewe hauko hauna huruma.
Si. Eh.
Hata huwezi sema 500.
Mama T, hiyo ni mingi. 500 sasa itasaidia nani? Nini 10,000 ni mingi kwako, Mama T? Sawa basi, wacha mimi niishie. Wewe utanini?
Fanya hivi.
Wacha niende.
Kuja hapa.
Eh?
Nitakuongezea 8,000. Sawa sawa?
Eh. Nani sasa?
Sio uko sawa?
Eh.
Enda basi uweke vitu zako na uendelee na kazi.
Alafu unaona utaniongeza hii 8,000 saa hii. Alafu unaona hiyo mwezi ingine Uniongezee hiyo ingine mbili ijae 10. Si iko sawa, Mama T?
We, tuenda tutaongea.
Ni ukweli, si ndio?
Tutaongea, si unajua tukiongea tutakosana.
Utaorganize. Wewe najua tuwezi kosana, si ndio? So 8 alafu 2 baadaye, si ndio?
Sawa sawa. Sawa.
Thank you, Mama T. God bless you. Wewe ni mtu wa maana sana wewe. Mundu wa maana.
Unani enjoy eh?
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Nitaanza wapi?
Eh? Kwa hii nyumba sasa mimi si mfanyikazi, mimi ni shareholder.